Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea na mjadala wetu hapa na hivi sasa nimesema kidogo turudi tena nyumbani. Tumemzungumzia mtoto wa kike, lakini pia ni kama amegawanywa mara mbili. Lakini kabla kwenda kwenye kuangazia mtoto wa kike ambaye ametoka sehemu za mjini na baadhi ya malezi ambayo amepewa, na pia kuna mtoto wa kike ambaye ametoka mashambani na makuzi ambayo pia amepewa. Edwina hapa ameingia leo kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Nafahamu kulikuwa na mkutano mkubwa kule ambako mkijadili pia masala ya wanawake na mtoto wa kike. Labda kwa dakika kama tatu hasa, ni ajenda gani ambazo mlikuwa mnaziangazia kwenye mkutano huu?
Zaidi tulikuwa mahali pale na Muungano wa Mataifa na pia Muungano wa Mataifa ya Afrika na mashirika mengi ambayo yalikuwa pale, lakini ya maana zaidi ni wale survivors and change agents na champions ambao walikuwa mahali pale. Ilikuwa ni mkutano wa pili baada ya ambao ulikuwa wa kwanza. Kwa hivyo huu ulikuwa ni mkutano wa pili ambao ni wa kimataifa kuhusu ukeketaji, na kuna masuala mengi ambayo yalizungumziwa, mojawapo ikiwa cross border FGM, na wale ambao walikuwa pale wakatuhakikishia ya kwamba wako katika mikutano. Walitaja ya kwamba wamekuwa na mikutano 15 kufikia sasa ya vile ambavyo itaweza kusuluhishwa kwa kuwa kuna wale ambao wanaenda Kenya wanaenda Tanzania kukeketwa, wale wa Tanzania wanaingia na hivyo hivyo katika mipaka yetu na mataifa manne ambayo tuko nayo. Pia pamoja na hayo ilikuwa yale mambo ambayo yamefanyika tangia wakati ambapo ilitangazwa ya kwamba FGM inafaa kukomeshwa,
Komeshwa ya.
na kukawa na watu ambao walijitokeza wakisema stori zao na vile ambavyo wanafanya. Kuna wale ambao wamesema ya kwamba wanaume kama hivi ambavyo tunajadili wakati huu wako na nafasi yao katika kukomesha ukeketaji, ya kwamba haya mambo yote yanafanyika kwa ajili ya mwanaume, na hivyo ina maana wakikuwa na sauti ya kusema ya kwamba hawataoa wale watoto ambao wamekeketwa, ya kwamba hawana haja tena na hii tamaduni ambaye ni mbaya.
Ndio. Aha.
Tunayo tamaduni nzuri, lakini kuna zile ambazo zinaturudisha nyuma.
Aha.
Na pia kukawa na mashirika ambayo yaliomba ya kwamba msaada ukaweza kufikishwa kule mashinani ili kusiwe na makongamano na mikutano katika vyumba vikubwa vikubwa na shida kule mashinani haiishi.
Chini mashinani. Aha. Sijui walizungumzia mbinu moja ambayo ni ya ukeketaji, labda pia utuelezee kama walizungumzia. Kuna ukeketaji unaojulikana kama medicalization, yani umefanyiwa ni wa kisasa, ambapo mtoto anapelekwa hospitali anafanyiwa ukeketaji kupitia manasi ambao tuko nao na vitu kama hivyo. Walizungumzia labda na kiwango chake kikoje cha ukeketaji eneo hili letu la Afrika Mashariki.
Ndio ilitajwa na ilikuwa jambo la kuhuzunisha sana, kwa kuwa wale ambao walikuwa wanatoa ushahidi ya kwamba walikeketwa, wengi walikuwa wanasema ya kwamba wengi ni madaktari ambao waliweza kuwakeketa. Lakini jambo nzuri ambalo pia liliongelelewa ni kwamba hapa Kenya kuna shirika ya madaktari ambao wamejikusanya pamoja kuleta mafunzo kwa watu ambao wanahusika katika kupitisha na kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa, kuhakikisha kwamba ukeketaji umekomeshwa. Na hivyo walikuwa wanasema ya kwamba yeyote ambaye anapatikana na kesi ya ukeketaji, basi leseni yake inachukuliwa na anakatizwa kutoka kwa kuendelea kuhudumu kama daktari ama muuguzi ama yeyote ambaye ako na leseni ya kufanya kazi.
Kuhudumu daktari, mhudumu. Asante sana Edwina kwa habari hiyo njema ambayo ni mkutano ulikuwa unafanyika kule Dar es Salaam na ulikamilika na aliweza kufika kwa wakati. Asante kwa ripoti hiyo. Na ndio.
Jambo lingine ambalo liliweza kujitokeza ni ukeketaji ambao ni wa kipekee ambao umetokea sasa, ambao unaitwa ceremonial FGM.
Aha.
Unapata ya kwamba kuna wale ambao hawakukeketwa wakiwa wamebalehe ama wakiwa wakati huo wa kukeketwa, na wakati huu wanaenda kutafuta kukeketwa kwa sababu inakuwa ni lazima kabla hawajatairisha watoto wao wa kiume.
Hawa unazungumzia mtu ambaye amepita miaka 18.
Huyu ni mtu ambaye ni miaka 40, miaka 50, ambaye yes, anajipeleka mwenyewe kwa sababu anataka kijana wake akaweza kutoshea pamoja na wale wengine na akaweza kukeketwa huenda kienyeji na sio kupitia kwa hospitali ama kwa kanisa.
Anakwenda mwenyewe, anataka kukeketwa.
Na hii inakuwa ni sharti aweze kukeketwa ndio aweze kuwa na mtoto wake kujumuika pamoja na wenzake. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo pia lilizungumziwa na ambalo linakashifiwa kabisa. Na hivi ambavyo tunaelekea msimu pia wa Krismasi, tunajua ya kwamba ndio wakati ambapo watoto wetu wengi wanakeketwa. Hiyo lilikuwa ni jambo ambalo lilizungumziwa ya kwamba wote ambao wanapigania haki za hawa wasichana wakaweza kusaidika ili hawa watoto wasikeketwe.
Asante sana Edwina, turudini katika mjadala wetu. Hii ilikuwa ni ripoti tu tunataka kuipata, pia ni katika zile jitihada za kumkinga mtoto wa kike kuendelea ama kutoendelea na vitu kama hivyo. Mtoto wa kike amegawanywa mara mbili, na zote ni kuhakikisha kwamba haki zake zinapatikana na fursa, nafasi na kila kitu, lakini unakuta kuna wale ambao wako mjini na kuna wale wako mashambani. Je, wanapokea haki sawa bila kumpunguzia kwa sababu yuko mjini, ama wanapokea rasilimali zinazohitajika kumtengeneza mtoto huyu wa kike? Nikianza na Julian.
Hilo swali ni nzuri na pia inaendana na ile kazi yenye tunafanya sisi kama Girl Code. Sisi tunaangalia sana sana maneno ya mentorship ama vile kutoa mwongozo kwa hawa wasichana wadogo, wale kwa jina rasmi tunaita adolescent girls. Hawa ni wale wasichana wako miaka 10 hadi miaka 18 hapo. Na ukiangalia hili kundi la watoto vile umesema, wale watoto wako mashinani, wacha niite hivyo, na watoto wale wako jijini ama vijijini wako na changamoto zimeachana. Mtoto mwenye yuko jijini, tuseme jijini Nairobi, ako na ujuzi mwingi, anajua, wacha tu nipeane example, anajua nikienda shule nataka kuwa daktari ama nataka kukuwa engineer, na labda ukweli hapo karibu ameona engineer, ameona lawyer.
Ndio.
Na pia kwa sasa kuna kitu tunaongelelea sana ikifika ni girls right, kitu tunasema access to the internet, because vile mnajua kwa sasa internet is the next frontier. Kama hauna access ya internet, tuseme utabaki nyuma, ile yenye tunaita gender gap.
Utabakia nyuma. Ndio.
So unapata wale wako Nairobi wako, na si Nairobi pekee ila vijijini, unapata kuna ile exposure wako nayo yenye wale watoto wa vijijini hawana. Sasa tukienda vijijini tunapata sasa kwenye kazi yetu unapata huu mtoto kuna vitu mingi sana hajui. Unaona zile vitu unafaa unafikiria ni kawaida mtoto ajue, unapata hajui. For example, unapata mtoto hajui akifanya vyema shuleni anaweza pata scholarship. Hiyo ni kitu hajawahi sikia. Kwa hivyo inafika mahali masomo yake inakatizwa. Kama ni mashinani bado, unaona huyu mtoto ameambiwa ama ajui hata kuna careers mbadala. Yeye anajua tu labda mwalimu ile anaona karibu, lakini kwa kazi yetu tunajaribu kuwafungua mawazo, kuwaambia kuna wewe unafanya vizuri kwenye hisabati, hata unaweza kuwa accountant, wewe unaweza kuwa engineer, hivyo kwa sababu hawana exposure. Sasa unapata changamoto zao na za wale wako Nairobi mjini ni tofauti.
Mjini tofauti.
Then uko hapa vijijini, swala la culture haijashikiliwa sana kaa huko vijijini.
Ndio. Vijijini, ndio, ndio.
Sasa unapata kwingine msichana akifika miaka 20 kaa hajaolewa, hata anaitwa nyanya.
Miaka 20 unaitwa nyanya.
Miaka 20 unaulizwa unazeekea kwenyu and uko na miaka 20.
Hawa ni wale wa vijijini,
Hawa ni wale wa uko mashambani.
mashambani, ndio.
Kwa hivyo sisi katika kazi yetu saa ile tunajaribu kuona ni mikakati ipi tutaweka ya kuwatolea mwongozo. Unapata lazima ukuwe na mikakati different kutoka wale wa tuseme hapa Nairobi na wale labda wametoka mashambani.
Mashambani. Aha.
So hiyo ndio tunapata changamoto nayo.
Masi, upande wako labda unaelewa hili tatizo lipo.
Kwamba mtoto wa kike ametoka kijijini, mara nyingi asilimia kubwa ya watoto hawa sio wale ambao watajiendeleza vyema kama yule ambaye amekuwa mjini. Hili ni pengo, tunaliziba vipi hili?
Napenda kazi ambayo kina Julie wanafanya.
Aha.
Example yenye kuna kitu amesema ikanikumbusha story nilikuwa nimesikia kuhusu one of the national schools. Unajua national schools wanaleta watoto kutoka shule tofauti, kutoka sehemu mbalimbali za Kenya.
Tofauti. Ndio, ndio.
So kwa hii shule kuna wasichana wametoka Pokot, wametoka Marakwet, hawajui hata toothbrush.
Yeah.
It's as basic as that, toothbrush. So wakikuja shule ama some basic needs hawana. Wamekuja shule wana feel intimidated sababu wao wengine wenye wametoka mijini wana vitu kama hizo.
Aha.
So hiyo gap ni kubwa kuanzia kwa resources, access to resources and even just basic needs saa zingine.
Aha. Aha.
Yes. In terms of gap, jinsi tunaweza funga, lakini kabla tuende hata gaps, tukikuja mjini kuna informal settlements, kuna informal settlements na kuna wale ambao hawaishi informal settlements.
Aha. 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 Mhm.
Bado right, kuna gap. So kuna kitu ambacho kilinishangaza. Kuna msichana tulikuwa tunaongea na yeye, alipita KCSE akaitwa university, lakini hakuwa na information about HELB.
Mhm.
So ya kwende
Huyu ametoka kijijini huyo. Hapa mjini Nairobi.
hapa Nairobi, lakini informal settlement.
Aha.
So yeye hata hajui kuna kitu inaitwa HELB, kuna kitu hawajui maneno ya KUSP ya kuchagua courses.
Aha.
So portal imefungwa, hawajachagua courses, hawajaitwa. So unamuuliza, na ulipita, mbona hujaenda shule? Hana information.
Ndio.
So
Lakini teknolojia nadhani imekuja kuleta haya mambo ya kuwa rahisi.
but watu wangapi wana access to smartphones?
Kwa hiyo hii ni changamoto pia, ukosefu wa teknolojia miongoni mwa.
Yes. Alafu hata ukiangalia informal settlements, utaangalia ni mzazi atashughulika, ni nyumba tutalipa, ni choo tutalipa,
Aha.
Ama ni data.
ni bafu tutalipa, ama ni data.
Kweli. Ndio, ndio, ndio.
Yes. So kuna information ambayo hata basic ya watu ambao wako Nairobi ama mijini na hawajui.
Aha. Aha. Vyema kabisa. Tunaelekea kumalizia mjadala wetu, lakini nitakuja kuchukua kauli zenu za mwisho dakika moja. Namuona tayari Beki ameingia upande wa pili wa studio, labda pia tuelezee mawili matatu kutoka kwenu ambao ni watazamaji.
Asante Manzu. Kuna mmoja amesema tumepiga hatua lakini bado kazi ipo kuimarisha haki za mtoto wa kike katika jamii. Huyu anaitwa na kuilinda afya yake, anaitwa Daktari Ann Kisa. Mwingine anasema it's good but boys wengi kwa sasa wako in danger. Anaitwa DC Rotich kutoka Nandi County. Mwingine anasema I'm pleased with the discussions. However, we are biased towards the girl child. When I walk along the streets, I see so many boys who are street children. When I look at the higher learning institutions, the percentage of girls is the same as of that of boys. Please let us also balance, otherwise we will start crying about the boy child tomorrow. Mwingine anasema mtoto wa kike hawezi kudhulumu wazazi, lakini mtoto wa kiume hata anaua. Kwa hivyo mtoto wa kike ni bora zaidi. Sijui maoni hilo, huo ujumbe sijui, sikubaliana nao sana, lakini mimi naitwa Wairimu kutoka Kilifi. Mwingine anasema watoto wa kike ni no moja, msiwafananishe kabisa na mtoto wa kiume, ni kama mbingu na nchi kavu. Anaitwa Peri kutoka Mombasa, anasema tusiwafananishe hata kidogo na watoto wa kike. Mwingine anasema Sir Henry Ayora kutoka Botiga, I'm following you. Mwingine anasema ubaya, wataalamu wanahamasisha wasichana wasikeketwe, lakini hawaongeleshi vijana nao wakubali kuoa wanawake ambao hawajakeketwa. Inakuwa shida sana kupata msichana kupata mchumba, maanake hakuna huo uhamasisho. Mwingine anasema Samuel Ndune kutoka Makapuri Rabai anasema asante sana tena zaidi wahudumu wote wa KTN na wote wanashirikiana nanyi kwa huduma yenyu, Jehova wabariki milele. Kwako Manzu, ujumbe mzuri huyo kutoka kwa Samuel.
Asante. Asante sana kwa dua hiyo, huyo mtazamaji kutoka Rabai pale sehemu ya Kaloleni, kaunti ya Kilifi. Tunamalizia mjadala wetu hivi sasa na nitachukua kauli zenu za mwisho kabisa nikianza na Edwina katika kumwangalia mtoto wa kike. Pia nataka mutoe kauli kwa umbali, tusisahau mtoto wa kiume.
Ambacho tunakifanya ama kusonga mbele.
Kusonga mbele, kusonga mbele sasa ndio.
Kama ambavyo tulivyosema ya kwamba kazi ya watoto ni kazi ya kila mmoja wetu. Nilipenda vile ule baba aliuliza Kuhusu kushiriki, kuhusika katika kulea mtoto, na hiyo ni jambo la maana sana sana sana, kwa sababu kila mtu ako na nafasi yake, na wakati mwingine unapata ya kwamba mzazi akikosekana inaendelea hivyo hivyo mpaka hata mwisho kwa huyu mtoto akiwa hata yeye mzazi. Kwa hivyo tuko tayari kuendelea kufanya kazi ya watoto wote kwa jumla, kwa kuwa tunaongea sana kuhusu mtoto wa kike kwa kuwa tuko na kituo cha kuweza kuwaweka hawa watoto mahali ambapo ni salama.
Wa kike, ndio kumwezesha.
Ingawa kando na hiyo tunafikia katika mashuleni, na pale shuleni tunazungumza na yule mtoto wa kike na wa kiume pia.
Asante sana Juliana, kumalizia kauli yako ya mwisho kwa watazamaji.
On my behalf, ningetaka tukate kauli kama jamii, tuseme ati watoto wote ni muhimu, kwa sababu tunapowachunga tunachunga vizazi vijavyo, na kwa kweli mzazi yoyote ama hata sisi kama wanajamii tunataka kesho yetu ikue mzuri kuliko leo.
Yeah. Vijavyo, ndio. Ndio.
Kwa hivyo ikifika ni kwa wasichana, ningeomba tuyaangalie yale maneno tumeongelelea hapa, kama hizo changamoto, ukeketaji, na pia sisi tujitume, nitumie tu hiyo jina, tujitume tuwe wakuweza kubagua zile desturi nzuri na zile desturi mbaya.
Changamoto. Ndio.
Na kwa mvulana, tafadhali wanatafiti, wale wanafanya utafiti, tujaribu kabisa pia tuangalie upande wa wavulana.
Asante sana Masi, kumalizia kauli yako ya mwisho, dakika moja imesalia.
Asante.
Kauli yangu ni sisi wote tunahitajika, mwanaume, mwanamke, mvulana, msichana. Kitu ambacho sisi tunajaribu kufanya kama organization ni hawa wasichana ambao tunafanya kazi nao wana kaka, wana baba, wenye wana watoto, kuna baba za watoto wao. So kwa jinsi ambayo tunaweza, kukiwa na shida kwa jamii, tutaita mwanamume, tutaita mwanamke, kila mtu, na tujue ni jinsi gani tunaweza saidia hii familia. Because ukitenga msichana na utenge mvulana haitasaidia. Chenye nataka kusema si competition. Sisi wote we need each other.
Aha.
Tunahitaji wanaume. Since it's a patriarchal community, tunahitaji wanaume wakuwe mbele kwa kusaidia ku ensure kuna equity na equality.
Yeah. Aha. Ndio. Asante sana Amasi Oyo kutoka wakfu wa Ubani. Niko na Juliana Ngigi kutoka ile shirika la Girl Code. Asante sana, na vile Edwina Kala kutoka shirika la, ni mkurugenzi linatajwaje? Si Kara, sio Shara. Asante sana. Majina ya Kiingereza aisee, lazima ukaze moyo, na wengine unaambiwa ulimi kidogo uwe laini. Mimi naitwa Ali Manzu, asanteni sana watazamaji kwa kufanikisha kipindi hiki. Kwa mara nyingine tena nasema shukran za dhati kwa wale ambao wametuma jumbe. Hata wewe labda umetoka kazini, umekuwa nyumbani tu pale ukitazama, bila shaka tumekupa kinachoendelea. Jana ilikuwa ni siku ya mtoto wa kike, na pia vile vile Edwina alikuwa kwenye mkutano mmoja wa kimataifa na kuangazia changamoto kuu hapa ikiwa ni ule ukeketaji. Ingawa tunajaribu, lakini bado inaletwa kwa mbinu zingine. Haya ni mambo ambayo yamepitwa na wakati katika kumwezesha na kumkuza mtoto wa kike kwenda mbele. Tunapofanya hivyo pia mtoto wa kiume hatumwachi, tunamshika mkono, tunasonga sote pamoja kama walivyotoa kauli zao. Hadi wakati mwingine, nampisha dadangu ambaye amefika hapa hivi sasa kukuletea taarifa kwa lugha ya Kiingereza. Ashley Mazuri atakuarifu na taarifa kuu za siku. Endelea kutazama. Asante.